Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na baada ya michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika ambayo imekuwa ikifuatiliwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo imekuwa tukiwakilishwa vyema kabisa na timu zetu pendwa, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga. Tayari tunaenda kuangazia tena michuano ya Azam Federation Cup ambapo leo hii Yanga atakuwa uwanjani kuhakikisha anazitafuta pointi tatu muhimu au tiketi nzuri ya kuelekea na michuano hii kwa upande wa robo fainali. Tayari kikosi cha Yanga kimeweza kurudi Dar es Salaam baada ya mchezo wao wa mwisho uliokuwa ukipigwa kwa upande wa kombe la shirikisho ambapo walikuwa wakikaribishwa dhidi ya FC Bamako katika uwanja wa Amani na waliweza kuibuka na kwa pointi 1-1 baada ya kikosi cha Yanga pamoja na Mali kumaliza mchezo kwa kufungana goli 1-1. Tayari kikosi kimerejea Tanzania na kimeanza kambi kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa Azam Confederation Cup ambao mchezo huu unatarajiwa kupigwa Machi 3 hii, ambapo kocha mkuu Profesa Nasir Nabi amezungumza na kuweka wazi kwamba kikosi cha Yanga kipo tayari kwa nia, shauku pamoja na ari kumkaribisha Tanzania Prison katika mchezo wao wa kwanza upande wa Azam Confederation Cup kwa mwezi Machi, ambapo wanaamini wataenda kupata tiketi safi ya kuelekea na kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Amezungumza na kusema kwamba rotation ya wachezaji ndio kitu muhimu ambacho anakiangalia mpaka sasa, kwa maana kuna wachezaji wengi ambao wamekuwa wakitumika katika michezo ya kimataifa, hivyo anaamini mpaka sasa ni wakati mzuri wa kuandaa na kuhakikisha anakuwa na rotation ya kikosi ambacho anaamini kitaenda kumpatia matokeo katika mchezo wake dhidi ya Tanzania Prison ambao wanatarajiwa kupigwa hapo kesho katika uwanja wa Azam Complex, ambapo ya mchezo huu mara ya kwanza ulikuwa umepangiwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sasa umehamishiwa huko kwa ajili ya matengenezo ya uwanja huu. Kwa hiyo mchezo huu utaenda kupigwa katika uwanja wa Azam Complex. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi na kimeshaendelea vizuri kabisa kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu ambazo zitakuwa ni tiketi nzuri kabisa ya wao kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo fainali, ambapo kikosi cha Yanga kimeonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kufanya hivyo na kimekuwa kikifanya hivyo. Mentality ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa zaidi, lakini pia namna gani wameendelea kuwa wanafanya hivyo utagundua kwamba ni mentality kubwa. Lakini pia kocha msaidizi Cedric Kaze amezungumza na kuweka wazi namna gani kikosi kimeendelea na mazoezi makali ya kujiandaa vyema na michuano hii ya kombe la shirikisho, na pia taarifa kutoka kwa daktari mkuu wa kikosi cha Yanga ameshaweka wazi kwamba kikosi chote wachezaji wako katika utimamu na hali ya kutosha kwa ajili ya mchezo ulio mbele yao. Amezungumza na kuweka wazi hali ya Khalid Aucho ambaye alipata majeraha kidogo katika mchezo wa mwisho waliokuwa wakipigwa nchini Mali, ambapo walikuwa wakicheza dhidi ya FC Lille Bamako na Khalid Aucho aliweza kutolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Aziz Ki. Amezungumza na kuweka wazi kwamba ilikuwa ni michubuko ya kawaida ambayo haijamsababishia majeraha ya yeye kuendelea kuwa nje. Kwa hiyo kauli ya dokta imezungumza hivyo kwamba Khalid Aucho bado ana uwezo wa kuendelea kutumika katika kikosi hicho kama pale atakapohitajika. Kwa hiyo utaona namna gani kikosi kimeendelea kuwa na fit, lakini pia amezungumza kwamba wanashukuru Mungu wachezaji wote wamerejea kambi baada ya mapumziko ya siku moja ambayo walipewa nafasi za kuziona familia zao na kwa ajili ya kujiandaa tena kurejea kambini kwa ajili ya mazoezi au kwa ajili ya kuendelea na mazoezi ambayo wanaamini yatakuwa ni chachu kubwa katika michuano ambayo wanashiriki. Kwa maana ukiangalia wakimaliza mchezo huu wa Azam Confederation Cup, basi kuna mchezo wa kombe la shirikisho ambao utakuwa unapigwa hapa kwa Benjamin Mkapa, hapo Lille Bamako atakuwa akikaribishwa sasa hivi na kikosi cha Yanga katika mchezo huo. Kwa hiyo ameonyesha na amezungumza kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho wanahitaji waendelee kufanya vizuri, lakini pia amezungumzia kikosi ambacho kitaenda kuanza mchezo wa kesho. Amemzungumzia kwamba kwa upande wa goalkeeper tutamkuta Djigui Diarra atakuwa yuko pale, lakini pia kwa safu ya ulinzi tutamkuta Mwamnyeto, lakini pia tutamkuta Shabani Juma, lakini pia tutamkuta Lomalisa, lakini pia tutamkuta mtu kama Job kwa upande wa safu ya ulinzi, ambapo wanaamini hii ni safu ya ulinzi solid sana ambayo imekuwa ikiruhusu magoli machache. Kwa hiyo wanaamini kupitia safu hii wataenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Lakini pia kwa upande wa ushambuliaji tutamkuta Khalid Aucho, tutamkuta Jesus Moloko pamoja na Yannick Bangala, ambao hawa watakuwa ni watu ambao wanasafirisha mipira na kuhakikisha mipira inafikia strikers kwa ajili ya kutengeneza magoli mengi. Huku strikers tutamkuta Clement Mzize, tutamkuta Mudathir Yahya pamoja na Aziz Ki. Kwa hiyo ndio itakuwa ni lineup ambayo Yanga wataenda kuanza nayo mchezo wao wa kesho kuhakikisha wanazitafuta Pointi tatu muhimu ambazo zinahitajika zaidi kusudi waendelee kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kwa michuano hii, waende kupata tiketi ya kucheza michuano kwa upande wa robo finali, kwa maana tayari Simba ameweza kutengeneza tiketi yake safi baada ya kumchakaza African Sport goli 4 kwa mtungi. Kwa hiyo kesho mechi mbili zitakuwa zikipigwa, huku Geita Gold akimkaribisha Green Warriors kwenye uwanja wa Mwanza, lakini huku Tanzania Prison itakuwa ikikaribishwa na Yanga katika Azam Complex, ambao utakuwa mchezo huu unapigwa majira ya saa 10 kusudi kuhakikisha washindi wanapatikana na kuweza kujua nani anaenda hatua ya nusu finali, nani anaenda finali na nani anaenda kubeba ndoo hii ya Azam Federation kwa mwaka huu 22, 23, 23 kuelekea 24. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwa Brand. Kwa hiyo tunakuomba bonyeza neno subscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zetu kila siku, lakini pia usiache kutani on alama notification, lakini pia usiache kulike na kucomment katika video zetu ambazo tumekuwa tukiziweka. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Until next time, bye bye.